Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wameandaliwa na wamepatiwa kila kile kinachohitajika kupatiwa na walimu wao na viongozi wote wanaohusiana na masuala hayo. Na katika mitihani yetu mingi tunaoifanya ya utamilifu au mitihani ya moko, ufaulu wa Chang'ombe ni 100%. Kwa hiyo matarajio yetu hata mtihani wa taifa watakaofaulu ni asilimia ngapi? Narudia, 2025 ni lazima. Hiyo ni kauli mbiu ya kata yetu ya Soya. Mwaka jana kwenye mtihani wa taifa tulipata 93%. Mwaka huu tumejizatiti, tumejipanga, tunatimiza 100%. Chang'ombe hawana masiara. Wazazi, uongo uongo? La saba, kipindi hiki sio kipindi cha kwanza kukimbizana. Kipindi hiki kuelekea mtihani sio kipindi cha kwanza kukimbizana na mikokoteni ya punda na kazi ngumu ambazo zinaweza zikahatarisha aidha ukaumia mkono au ukaumia sehemu yoyote ambayo itakufanya siku ya mtihani usiwe na utimamu wa mwili kuelekea kufanya mtihani huo. Kwa hiyo jitunze, na wazazi ni wasihi sana. Kipindi hiki sio kipindi cha kuambia sasa waende Iboti na mkokoteni wa punda au wafanye shughuli zile nzito nzito, baadaye wanaweza wakapata madhara. Kwa mfano, mkono umeteguka, halafu bado siku mbili ya mtihani, ataweza kufanya mtihani? Hapana. Kwa hiyo ni kipindi cha kumtunza, ni kipindi cha kujitunza wewe la saba mwenyewe. 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisiwe na maneno mengi sana. Risala itaongea na wewe utaona, lakini kwa sababu wewe ndio mwenye shule yako, ndio mwenye eneo lako, mazingira yetu ya shule ya msingi Chang'ombe unayaona. Nikisema mazingira najua pia nagusa mahala pake. Shida kubwa hapa ni maji. Ukija kipindi cha mvua, humu mote kuna maua humu. Tuna bustani hapa, tunakula hapa hapa shuleni. Lakini mvua ikishakatika hali ndio hiyo unavyoiona. Na mpaka ikielekea mwezi wa 11, mwezi wa ngapi, unakuwa pabaya zaidi mpaka tena mvua ichipukie. Lakini tuna kisima kiko pale, sio mbali, ni miundombinu tu kutoka pale kuleta hapa. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia nizungumzie pamoja watakaozungumza, lakini na mimi kama baba wa kata katika elimu, hatuna umeme na Chang'ombe imejitenga kidogo. Nafikiri wewe unaweza ukasema hivi Kimaa au Soya. Hapa ni Soya. Lakini kujitenga kwake wakati mwingine tunapitiwa sana na malonjo wanakuja wanatuibia, malonjo wanakuja wanavunja, kwa sababu mlinzi yupo sawa, lakini hatuna mwanga hapa shuleni. Hakuna umeme na umeme uko pale. Tukijaribu kufuata TANESCO wanakuambia yaani inapaswa tulipie nguzo mpaka ifike hapa. Ingekuwa ipo kwenye mradi wa REA tungesema mradi utaleta, lakini haipo kwenye exception, hawataki kwa sababu lazima tuwe na hela ili nguzo zifike, tulipie gharama za nguzo, na shule haina kipato hicho. Kwa hiyo nione katika mazingira yako, katika ofisi yako au katika utawala wako, unaweza ukashawishi, unaweza ukatenda na unaweza ukasema vyovyote ili Chang'ombe tuendelee kufanya vizuri. Hapo nyuma ufaulu haukuwa hivi. Baada ya kupata chakula kata ya Soya tokea mwaka wa juzi, mwaka wa jana, kadri tulivyokuwa tunapata chakula Soya, hata kusema ile chemba sijui wa mwisho wa nini, sisi kwetu ufaulu wetu, mfano mwaka jana tuna ufaulu wa kata 91%, wilaya 76%. Kwa hiyo sisi ndo tunavutwa kwenda chini, lakini Soya tuko vizuri na tunaahidi pia Chang'ombe na kata nzima ya Soya tutafanya vizuri. Warangi wanasema Soya ya boa na Chang'ombe nayo ya boa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wazazi wote, niwashukuru na niwaombe la saba mzingatie yale niliyoyasema, lakini yale mlioambiwa na walimu wenu.